Lakini nilipokuwa nakuja hapa nilipata simu nyingi sana. Watu walikuwa wananiuliza, wewe Wamalwa, tunasikia wewe na Kalonzo mnatafutwa na mtu anaitwa Kasongo. Hizo simu zimetoka Kenya yote siku ya leo. Nilipofika hapa na Kalonzo, Riggy G akatuuliza, hey, nasikia nyinyi wawili mnatafutwa na Kasongo. Na akatuambia mkiitwa msisahau kuniita. Riggy G, nataka nikwambie ya kwamba tukiitwa, mimi na Kalonzo tutaambia Kasongo, huyo kuzo wetu Riggy G ndio spokesman wetu. Kama unatafuta Wamalwa, kama unatafuta Kalonzo, wewe enda kule Wamunyoro, tafuta Riggy G uzungumze na yeye. Otherwise sisi tumeamua kutembea pamoja. Tulianza safari hii na Kalonzo 2 years ago. Mwaka huu ukianza tukaungana na Riggy G. Na tunataka tuhakikishie watu wa mlima huu, watu wa Nyandarua, vile mmetuona hapa tukiwa watatu na tuko timu kubwa ya one term. Sisi hatutawachana. Kasongo hatutafuta asitutafute hadi tumrudishe Sugoi kule alitoka. Mama, ukifika huko peana salamu zetu kwa JM Kariuki. And tell JM Kariuki he will never be forgotten by this great country. And tell him the Kenya he foresaw of 10 million, 10 millionaires and 10 million beggars. 50 years later, Kenya remains one of the most unequal countries. We now have 10 trillionaires and 25 million beggars who live below the poverty line. One of the trillionaires anatoka kule Sugoi. Mwaka jana aliorodheshwa kuwa the most corrupt president in the whole world. Mwaka huu ameorodheshwa kuwa the richest president in the whole world. He is a trillionaire in 3 years. Na sisi tumesema tukimwachia aingie second term, there will be no country left.